Asante. Kwa majina mimi naitwa Salvin Frank Elias, lakini jina la mchezo wananiita Majoka. Ni kocha wa boxing na kickboxer, lakini kwa huku Dodoma mara nyingi tunajifunza sana boxing. Kwa hiyo niko Mambo Poa pale jioni, lakini asubuhi napatikana hapa Jamhuri na vijana ambao wana training masuala ya boxing.
Unazungumzaje boxing ya Dodoma ambayo wewe ndio mwalimu wao?
Kwa kifupi, hakuna mchezo ambao hauna changamoto. Lakini boxing ya Dodoma vijana wapo. Vijana wapo, lakini wanagubikwa sana na changamoto ambazo tumeshasema, ambazo kila kwenye mchezo lazima changamoto ziwepo. Ukiangalia kwa mfano hapa kwetu mchezo unaonekana kama unafifia kwa sababu vijana wengi wa kucheza boxing wa Dodoma wanacheza mikoa ya jirani, lakini pia kwa mfano Dar es Salaam, Morogoro, wapi, vijana wengi wa kwetu hapa yanapopatikana mapambano wanabidi kwenda kule kwa sababu wao mapromota hawawezi au hamna magame mengi ambayo yanakuja wapi, yanakuja hapa Dodoma. Lakini mchezo wa boxing upo, mwitikio wake kidogo kwa vijana unakuwa mdogo.
Sawa sawa. Unamzungumzaje bondia wako? Naona Segu naye ni miongoni mwa vijana ambao unawatrain hapo. Unamzungumzaje Segu?
Kulingana na game ambazo tumeshacheza naye na tumeshapanda karibu mara tatu lingoni kwenye professional, ingawaje bado yeye ni yupo kwenye game ambazo hazionyeshwi, hazijapanda kokote, kwa maana ya kwamba yupo kwenye nini ile mnaita kwenye YouTube wapo, kwa sababu nimeshawapandisha mimi mwenyewe kwenye yes hawamo, lakini nawazungumzia positive sana kwa sababu ni mabondia ambao wanajiamini sana, ni mabondia ambao wana uwezo mkubwa, ni mabondia ambao wana uwezo wa kubadilika kulingana na kocha na mchezo unavyotaka. Kwa hiyo ni bondia ambaye akikutana na game nyingi ni bondia ambaye tunamtazama mbali, sio hapa ambavyo tunaendelea kucheza naye.
Yote kwa yote unazungumziaje harakati ya boxing ya sasa? Inaonekana tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi kama imepanda kidogo hivi hali.
Kwa sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, umeitikia mkubwa kwa sababu ukiangalia watu ambao wanahamasisha boxing, kwa mfano kama kina Twaha Kiduku, wakina Dullah Mbabe, wakina Mwakinyo, wanavyocheza michezo mara kwa mara Tanzania, mwamko unakuwa mkubwa. Unaweza kuona watu wanakaa mpaka saa 7 saa 8 wanasubiria. Kwa hiyo wanavyosubiria kitu fulani kinabadilika kwenye ubongo wao, unaona kumbe mchezo huu unaweza ukafanya wakaingiza fedha. Mimi niwashukuru Top Fight ambao kwa kifupi na mimi ni member. Top Fight wao na wenyewe wamejipambanua na wanajionyesha kwamba wana uwezo wa kuanza kusaidia ama kusupport boxing hapa Tanzania, ingawaje wameanzia Dodoma. Mimi niwashukuru sana kwa sababu ni jambo ambalo watainua vijana wengi, lakini pia watasaidia watu wengi kupata ajira. Ngumi ni ajira na sasa hivi imeshajipambanua hivyo, watu wanapata magari, watu wanapata nini. Huwezi kupata kwenye michezo mingine ladies sijui nini, huwezi kupata gari, huwezi kupata nini. Ni mchezo ambao ni mchezo wenye fedha, ni mchezo ambao ni professional, ni mchezo ambao unahamasisha watu wengine pia waje kama wanaona wana kipaji na nini. Mimi naona changamoto hizi tulizonazo ni ndogo ukilinganisha na mchezo wenyewe unavyolipa. Kwa hiyo watu kama wanavutiwa na mchezo wa boxing, walimu tupo, lakini pia watu wana uwezo wa kusaidia kama Top Fight wapo na wana vision kubwa na mchezo wa boxing. Kwa hiyo nawaalika sana watu kwenye mchezo wa boxing. Boxing haijalala kama ambavyo watu wanaona. Mimi na uhakika tuna uwezo wa kufika pahala.